Kwa mujibu wa sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai sura ya 20 ambayo imerejewa mwaka 2019, kifungu cha 91 kifungu kidogo cha kwanza kinampa mamlaka DPP ikiwa ataona inafaa kuweza kuwasilisha hati mbele ya mahakama kwa maana ya kwamba kueleza kwamba hana nia kwa niaba ya jamhuri, sio yeye DPP tu mwenyewe, kwa niaba ya jamhuri hana nia ya kuendelea na shauri la jinai. Lakini ili DPP afanye hivyo ni lazima hiyo kesi iwe haijafikia kwenye hatua ya hukumu. Kwa sababu kesi hii ambayo haikuwa imefikia kwenye hatua ya hukumu ambapo labda Mahakama Kuu ingekuwa imeshatoa hukumu dhidi ya makosa yanayowakabili. Kwa hiyo DPP yuko sahihi kabisa kufanya hivyo na ni mamlaka ambayo yapo kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo hiki kilichotokea kwa sisi ambao tuko kwenye tasnia ya sheria na tumekuwa tukifanya kesi mbalimbali mbele za mahakama zetu ni kitu ambacho huwa kinatokea, isipokuwa tu labda kwa wananchi pengine si kitu ambacho wamekizoea wale ambao sio wanasheria. Kwa hiyo ni kitu ambacho kipo na huwa kinafanyika hata kwenye kesi nyingine nyingi. Na ieleweke tu pia kwamba sheria hiyo hiyo ya mwenendo wa makosa ya jinai pia inamruhusu, kwa sababu wakati mwingine mtu anaweza akawa anashtakiwa lakini ushahidi ukawa haujajitosheleza, lakini kama ushahidi ukajitosheleza ukawepo ambao unaweza ukafanya mashtaka kufunguliwa upya, basi DPP anaruhusiwa pia kuweza kumkamata muhusika au kuwakamata wahusika na kufungua kesi upya.